Marhum Marini mimman yunada alayhi yauma alqiyama kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayami alkhaliya.
Kwenda kumchukua familia marehemu Dodoma na kutufikisha hapa na kubeba mwili wa kijana wake kuleta hapa Zanzibar. Kwa kifupi tumetingishika sana kutokana na kifo cha Marin, kwa sababu alikuwa ni kijana ambaye kwa kweli sio tu kwamba alikuwa mchapakazi mzuri sana katika shirika letu, lakini vile vile mchango wake hautakuja kusahaulika kwa kazi kubwa ambayo ameifanya na ambayo tutaendelea kama rejea ili kuweza kukumbuka kazi alifanya.
Ndugu Karine alikuwa ni kijana shujaa sana, kijana ambaye anajituma na alikuwa hana ubaguzi wala hakuwa na mrengo wa itikadi. Kila anapokuja utamuona anatoa taarifa zake kwa uwazi, ukweli na uadilifu mkubwa sana. Alikuwa anaitangaza Tanzania katika nyanja hii ya tasnia na katika utajiri wake, utamaduni wake na ustawi wa jamii wa Tanzania.
Mimi nimemfahamu Marin Hassan kwenye miaka ya 90 huko alipoanza tasnia hii ya habari. Mimi alinikuta pale kama mwandishi wa habari na mpiga picha. Kwa hiyo nilifanya naye Marin Hassan kazi kwa karibu sana. Labda kazi ambayo nilifanya nazo kwa karibu naweza nikazitaja mbili tatu ambazo ni maarufu. Moja, hichi kipindi cha Mawio.
Mapengo yanazibika, lakini nadhani huyu itachukua muda mrefu sana, kwa sababu mambo mengine tumwachie Mungu kwa anajua, lakini itachukua muda mrefu sana kuliziba pengo, kwa sababu kipaji wakati mwingine mtu unapewa na Mungu.
Mwili wa mwanahabari nguli wa TBC Marin Hassan Marin umezikwa leo Aprili 2 nyumbani kwao visiwani Zanzibar katika makaburi ya Mwanakwerekwe, na marehemu amewacha kizuka mmoja na watoto wawili. Mungu ailaze pema roho ya marehemu. Amin. Nikiripoti kutoka Zanzibar, Omar Abdallah, EATV, saa 1.